Sasa hata kama una amani japo una hela, haina maana uache kutafuta hela. Ukiondoa Mungu, kinachofuata ni hela. Alafu huwezi kuniambia una Mungu una hela. Haipo. Mahesabu yanakataa. Unaweza kuwa una Mungu leo una hela na una Mungu, lakini haitakuwa endelevu. Maana Mungu amebeba mahela mengi. Yaani Mungu amebeba mahela mengi. Haleluya. Haleluya. Ameshika mahela mengi, ndio maana hela zote duniani Mungu alimkabidhi Wayahudi. Waisraeli hawa wa Tel Aviv hawa. Wao wakina Netanyahu, ndio Mungu amewakabidhi hela ya dunia yote. Wenyewe ndio wanamiliki mzunguko wa fedha wa dunia. Ndio walianzisha mfumo ya fedha ya dunia. Myahudi ukimkuta cha kwanza mkutana naye, anasema nipe hela nikutunzie. Mungu hajampa hela Mchina wala Mjapani wala Mhindi, alimpa Myahudi. Na ndio maana uliona Wachina na Warusi waliungana ili kuishusha dola. Walikuwa wanataka kuondoa, kwa nini kila fedha inapimwa kwa dola? Wakaungana ili waishushe dola, fedha ichenjiwe kwa fedha yao wao. Walikwama, maana siri ya fedha anayo Myahudi. Siri ya fedha anayo nani? Myahudi. Say money. Say money. Kwa Mungu, huwezi kuwa na Mungu hapo ukakosa hela, haiwezekani. Maana miongoni mwa kazi ya baraka, baraka ya Mungu ina tabia kuvuta fedha. Ukichakalika tu, ukitoka jasho kidogo tu, fedha inavuta. Wale wa upande wa pili hata wafanyaje mpaka wapate milioni 1, 200,000 kazi. Lakini wewe unapata fedha kama unashima, kama unasema mshumaa.